Nimekuwa nikikutana na watu wengi sana ambao wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba nawezaje kujiamini, nakuwa napitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yangu, nashindwa kujiamini, nashindwa kutoka nje, nashindwa kuwa mtu wa watu, kujisocialize na watu, kukaa na watu kwa sababu nakosa kujiamini. Naweza kufanya vipi hapo? Unaweza kunisaidia vipi hapo? So hili ni swali ambalo nilikuwa nikikutana nalo mara kwa mara. So kujenga kujiamini ni mchakato wa utaratibu ambao unahusisha kuendeleza kujitambua, kukuza tabia chanya na kukabiliana na mawazo hasi. Leo nitakueleza hatua za vitendo za kukusaidia kuweza kujiamini. Jambo la kwanza ni kujitambua. Tambua nguvu zako, right? Tambua una uwezo gani, tambua unaweza kufanya kitu gani. Andika orodha ya vitu ambavyo vinakupa nguvu, ujuzi na mafanikio yako. Fikiria juu ya mafanikio yako ya zamani ambayo uliweza kuyafanikisha na jikumbushe uwezo wako. Jambo gani ambalo uliweza kulifanya zamani and then ukaweza kulifanikisha? Hiyo ukiifikiria na kuweza kuiandika itakupa nguvu ya wewe kuweza kujiamini na kuwa unaweza kufanikisha jambo lolote lile ambalo litakuwa mbele yako. Lakini tambua udhaifu wako. Kila binadamu ana udhaifu, na udhaifu sio vibaya kuwa na udhaifu kwa sababu binadamu hatujakamilika obvious. So hii itakusaidia wewe kuweza kuelewa maeneo gani ambayo hauko sawa, maeneo gani ambayo unatakiwa uweze kujiboresha, na kuweza kujiboresha hii itakupa nguvu ya kujiamini zaidi. Lakini tu usiyazingatie sana hayo madhaifu yako, wewe achukulie kama fursa ya kuweza kukua. Hatua ya pili ni weka malengo yanayoweza kufikiwa. So malengo, tunakuwa na malengo makubwa sana na kila mtu anakuwa na malengo yake. Inaweza kama unaweka malengo kila mwanzo wa mwaka, kila mwezi, kila siku, right? So ni kitu cha kawaida kwetu sisi maisha ya binadamu. So siku zote weka malengo ambayo unaweza kuyafikia. So unaweza kuwa na malengo makubwa sana. Cha kushauri ili uweze kupata nguvu ya kujiamini kuweza kuyaendea malengo yako na kuweza kuyafanikisha ni ugawanye hayo malengo makubwa kuwa kwenye kazi ndogo ndogo ambazo zinaweza kudhibitiwa. Kufanikisha malengo haya madogo yatakuongezea wewe kujiamini na kukupa hisia ya mafanikio kwamba unaweza kufanikisha jambo lolote ambalo litakuwa mbele yako. Lakini pia usisahau, sherekea mafanikio yako. Tambua na ujipe zawadi kwa kila hatua ambayo utakuwa unapiga na kuifikia, hata kama ni ndogo kiasi gani, kwa sababu hiyo itatengeneza hali ya kujiamini na kukupa nguvu ya kuweza kuendelea kusukuma zaidi. Lakini tatu ni mazungumzo chanya ya kujisemea. Hizi hapa tuwaga tunaziita self affirmations. Affirmations ni maneno ambayo unaweza kuwa unajinenea mwenyewe, na kila mtu ana mtindo wake wa kuweza kufanya. Wengine wanafanya kila asubuhi kwa kujiangalia kwenye kioo na kujiambia maneno mazuri kujihusu yeye, kujiambia uwezo wake mzuri ambao anaweza akafanya kujihusu yeye. Kwa hiyo unaweza uka practice hili. Hii itakusaidia wewe kuweza kukabiliana na mawazo hasi ambayo yanakuwa katika kichwa chako. So badilisha mashaka na maneno ambayo unaweza ukawa unayapata kuhusiana na udhaifu wako, wewe ulivyo, mwili wako ulivyo, na jenga utaratibu wa kuanza kujiambia maneno mazuri. Mfano, siwezi kufanya hivi. Hebu iweze kuiondoa hiyo. Najaribu kusema nina uwezo na nitafanya hivi na kuwa ni bora zaidi katika maisha yangu. Mimi ni mzuri, mimi ninaweza, mimi sitokata tamaa, mimi asubuhi hii itakuja kuwa nzuri sana kwangu. Jinenee maneno mazuri. Sema affirmations hizi kila siku, kwa sababu hiyo itaboost ile hali yako ya kujiamini na kuweza kuendea mambo yako vizuri na kuweza kuyafanikisha. Affirmations mara nyingi unaweza kutengeneza set ya affirmations kama nilizozisema, zile chanya ambazo zitakusaidia kunyanyua kila siku, na utayasema haya maneno kila siku, kama vile kauli ya ninajiamini au nina imani na uwezo wangu. Zinaweza kusaidia kuimarisha taswira na kuweza kufanikisha kile ambacho unataka kufanikisha katika maisha yako. Now, hatua ya nne ni fanya mazoezi. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu nimekuwa nikikutana na stories mbalimbali za watu. Mtu anaweza kuambia kwamba lengo la kukosa, sababu ya kukosa kujiamini kwa kutokana na umbile langu, kutokana na the way ambavyo ninavyoonekana, kutokana na impression yangu kwenda kwa watu, right? So unapofanya mazoezi, mbali tu ya kuweza kuboresha afya ya akili na mwili, lakini kufanya mazoezi mara kwa mara, lishe bora na kufanya mazoezi ya kutosha ni muhimu kwa kujisikia vizuri mwilini. Lakini sababu moja ambayo inaweza ikawa ni nzuri sana kwako kwamba hii inaweza ikaleta chachu ya wewe kuweza kujiamini zaidi, kwa sababu kama umekuwa ukiwa bullied au ukiwa ukisema kutokana na umbile lako, kutokana na muonekano wako mnene, watu wanakutania and all that kind of stuff, na ukakosa kujiamini kabisa. Hizi ni vitu ambavyo vipo kabisa watu wanapitia, na Ukiweza kuanza kufanya mazoezi, ukiweza kuweza ku balance mlo wako vizuri, ukalala vya kutosha, na hiyo kuifanya kuwa ni consistency, then inaweza ikakusaidia wewe kuweza kujiamini zaidi na kuweza kutoka kwa watu, kujionyesha kwa watu na ukaweza kutengeneza ile mahusiano mazuri na watu wengine ambao wanakuzunguka. Lakini mbali na hapo, mazoezi huwa ni pia ni afya ya akili. Inashughulikia afya ya akili, inapunguza msongo wa mawazo, kukuza afya ya akili, kuwa unaweza kutafakari vizuri. Na ukiweza kutumia muda wako katika mazoezi, inaboresha zaidi akili yako, lakini pia inachangamsha mwili wako na kuweza kusaidia kuichangamsha homoni ambayo inaitwa endorphin na kuweza kufanya ukawa una furaha. Njia ya tano ni jifunze. Na siku zote unapojifunza unakuwa unaboresha maarifa ulionayo. Unajua siku zote upo hapo ni kwa sababu ya kile ambacho unachokifahamu. Kwa hiyo ukihitaji kwenda mbali zaidi, ukihitaji kupiga hatua zaidi, jifunze ujuzi mpya. Wekeza muda wako katika kujifunza ujuzi mpya au kupata maarifa katika maeneo yanayokuvutia zaidi. Kadri unavyojua zaidi ndivyo unavyozidi kujiamini na uwezo wako. Kwa maana ya kwamba unapojifunza vitu vipya, unapojifunza vitu ambavyo huvijui, hii inakusaidia wewe kuweza kujenga kujiamini kwako. Inakusaidia wewe kuweza kuzungumza chochote mbele ya watu, kwa sababu kile ambacho unachokizungumza unakifahamu, unakielewa, umejifunza na umeshakifanyia tafiti na unafahamu nini ambacho unachokisema. Kwa hiyo unapojifunza, unapowekeza muda wako kwenye kujifunza ujuzi mpya, kwenye kupata maarifa mapya katika maeneo ambayo yanakuvutia, lakini hii inakusaidia sio mbali tu ya wewe kuongeza maarifa, lakini vile vile inakusaidia kuweza kujiamini na kuongeza uwezo wako wa kujua vitu mbalimbali. Lakini mbali ya kujifunza, jenga utaratibu wa kuomba maoni, kwa sababu maoni siku zote huwa yanajenga. Na unapoomba maoni kutoka kwa watu wengine, unaweza kupata maoni ambayo ni mazuri na unaweza pia kupata maoni ambayo mabaya. Lakini haya yote yapo katika lengo la kuboresha na kujenga na kutoka na kuweza kupata maarifa mazuri ya kuweza kusaidia kujiboresha zaidi, kwa sababu hii itakujengea ile hali ya wewe kuweza kujiamini zaidi na kuweza kuona kwamba unaweza kufanya jambo fulani. Kwa hiyo usikatae maoni ya watu, jifunze na ujiboreshe kupitia maoni mbalimbali ambao watu wanaweza wakakupa. Hatua ya sita ni jihusishe na watu ambao wana mawazo chanya. Hebu angalia cycle yako, angalia aina ya watu ambao una hang out nao. Angalia aina ya watu ambao siku zote unatumia sana muda nao. Je, ni watu ambao wanakuinua? Je, ni watu ambao wanakusaidia? Je, ni watu ambao wanakufanya wewe uendelee kujiamini zaidi? So hakikisha unatumia muda wako na watu ambao wanakupa nguvu na kukuinua. Epuka wale ambao siku zote wao wanataka kukushusha na kupunguza kujiamini kwako. Kwa sababu I'm telling you, unapokuwa na cycle nzuri ya watu ambao wanakuamini, watu ambao wanakusaidia, watu ambao wanakupa nguvu na kukuinua, hii itajenga hali ya kujiamini ndani yako. Na mbali tu kujenga hali ya kujiamini ndani yako, lakini pia itakusaidia wewe kuweza kuboresha mahusiano mazuri na watu ambao ulikopo nao siku zote. So kaa na watu ambao wapo tayari kukusaidia na kukuinua, kwa sababu wako pale kwa ajili yako, na hii itakuboost wewe kuweza kuongeza hali ya kujiamini na uweze kufanikisha malengo yako. Lakini mbali na hapo, kama una marafiki, unaweza ukatumia vitu mbalimbali. Sasa hivi kuna vitabu, kuna mitandao ya kijamii, kuna podcast mbalimbali ambazo ni very positive, ambazo zinaweza zikawa na marafiki zako wa kukusaidia kuweza kucultivate wewe, kuweza kukua, kujiamini na kuweza kufikia malengo yako. Moja hapo ni G Online. Ifanye G Online kuwa rafiki yako, kwa sababu hapa tunaweka masomo chanya ambayo yanakusaidia kuweza kufanikisha malengo yako katika kila sehemu ya maisha. Lengo letu sisi ni kuendelea kushare na wewe mafunzo chanya ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia podcast, videos, vitabu mbalimbali kwa lengo la kuweza kuendelea kukutia moyo na kukuinua katika ukuaji wako na kuweza kujiamini. Na kujenga kujiamini ni safari, na kwa kutumia mikakati hii mara kwa mara ambayo nimekuelezea, hii itakusaidia wewe kuendeleza hali imara ya kujiamini na uvumilivu kwa muda, kwa sababu unapokuwa hauwezi kujiamini, my friend, utakosa vitu vingi sana. Utakosa fursa mbalimbali, utakosa kujuana na watu mbalimbali, utakosa kuaminiwa, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kumwamini mtu ambaye asijiamini. Kwa hiyo hii inaweza kukufanya ukakosa fursa mbalimbali kwenye sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikakuinua na kuweza kuboresha maisha yako. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Hakikisha unaweza kushughulikia haya, na kwa kutumia hizi hatua chache ambazo nilizoshare na wewe, na imani zitakusaidia na kuweza kufanikisha kujiamini kwako na ukaweza kuweza kufanikisha mengi katika maisha yako.